Inaelezwa kuwa sababu za TPBRC kumfungia Hassan Mwakinyo kwa muda wa mwaka mmoja kuto kujihusisha na masuala ya ngumi nchini Tanzania lakini nje ya nchi na faini ya milioni 1. Sababu ni hii hapa. Hassan Mwakinyo, hiyo imekuja baada ya kugomea pambano lake ambalo lilitakiwa lifanyike Septemba 29 jijini Dar es Salaam dhidi ya mpinzani wake anayejulikana kwa jina la Julius Indongo. Hii imekuja baada ya Hassan Mwakinyo kufungiwa kwa muda wa mwaka mmoja lakini na kulipa shilingi milioni 1 kama adhabu kutokana na kugomea pambano hilo. Ikumbuke pambano hilo lilitakiwa lifanyike jijini Dar es Salaam dhidi ya mpinzani huyo, lakini Hassan Mwakinyo alihudhuria tu sehemu ya kupima uzito, badala yake hakutokea tena sehemu ambapo pambano lilitakiwa lifanyike. Hivyo bodi hiyo ya TPBRC ikamfungia Hassan Mwakinyo kwa muda wa mwaka mmoja na kulipa shilingi milioni 1.